Eneo kama hili la bulldozer la mtumishi wa Mungu, anatakiwa asimame kwa niaba ya serikali, sio kwa niaba ya dini yake.
In the area like this of bulldozer, of the servant of God, they are supposed to stand on behalf of the government, not on behalf of their religion.
Akisimama hapa
If he stands here and come and sit here
na akaja akakaa hapa kwa niaba ya misingi ya dini yake, ataona tunakosea
on behalf of the foundation of his religion, he will see us we are doing it wrong.
na ataipa serikali taarifa isiyo sahihi.
And he will give the government a wrong information.
Lakini akija hapa moyoni mwake kwa ajili ya serikali, asiwe na dini yoyote, afuate misingi ya kiserikali,
But when he comes here, in his heart for the government, not having any religion, and he follow the foundation of the government, will know that this is right, this is not right.
atajua hapa sawa, hapa sio sawa. Hapa watu wanafundishwa ugaidi, hapa wanafundishwa uharakati, wanaharakati, hapa wanafundishwa uharibifu, na hapa wanafundishwa mambo ya kuwajenga watu.
Here people are taught terrorists. Here they are taught to be activists, and here they are taught destruction, and here they are taught the things to build people.
Serikali ya mbinguni ambayo ni ufalme wa Mungu yenye uwezo wa kuwasaidia watu kiroho na kimwili.
It's the government of heaven, which is the kingdom of God, which has ability to help people spiritually and in the flesh.
Serikali ya duniani yoyote haina uwezo wa kuwasaidia watu kiroho, ila inaweza kuwasaidia kimwili
The government of the world, any government, it does not have the power to help people spiritually, but it can help them in the physical,
katika ufahamu na uwezo waliopewa.
in the understanding and the ability that they are given.
Ndio na maana hawa viongozi wa kiserikali duniani
And that's why these government leaders in the world, when they stuck,
wanapokuwa wamekwama, wanapofika sehemu wamekwama, hawaendi kwingine, wanatafuta sehemu mbili.
when they reach a place where they are stuck, they are not going anywhere. They are looking at two places.
Aidha wataenda kwa watumishi wa Mungu au wataenda kwa waganga wa kienyeji.
Whether they will go to the servant of God or they'll go to witches.
Lakini kile unachokifanya
But whatever you do,
kitiki.
Amen.
have a tick.